Naam, na kabla hatujakamilisha matangazo yetu leo katika michezo, tunaangazia mswada wa kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger, kuhusu kombe la dunia kufanyika kila baada ya miaka miwili. Iwapo kombe la dunia litafanyika kila baada ya miaka miwili, litaingiza mapato ya ziada ya paundi bilioni 3.3 katika mzunguko wa miaka minne. Wajumbe katika mkutano wa FIFA wameambiwa hapo jana. Sunday Shomari ana taarifa zaidi.
Na vyama vya wanachama 211 vilialikwa kwenye mkutano huo uliojadili kuhusu mpango wa Arsene Wenger wa kucheza kombe la dunia kila baada ya miaka miwili. FIFA imependekeza mabadiliko hayo kama sehemu ya kalenda iliyofanyiwa marekebisho. Utafiti uliofanywa na kampuni ya wakala wa ushauri Nielsen uliwasilishwa kwa wajumbe wa shirikisho katika mkutano huo. Nielsen wametabiri kwamba kucheza kombe la dunia mara mbili katika kipindi cha miaka minne kungeinua mapato kutoka dola bilioni 7 za Kimarekani hadi dola bilioni 11.4 za Marekani. Mapato yatakayoongezeka yanatokana na stakabadhi za milangoni pamoja na haki za vyombo vya habari na udhamini, wajumbe waliambiwa. Kulingana na takwimu hizo, FIFA iliwaambia wajumbe kwamba dola za Marekani bilioni 3.5 za mapato ya ziada yatakayopatikana katika mzunguko wa kwanza wa kalenda mpya zitawekwa kwenye mfuko wa mshikamano wa wanachama. Vilevile, Wenger amedhamiria kupunguza pengo la ufadhili kati ya nchi tajiri na masikini zaidi, na hivyo kuongeza nafasi za wachezaji kutoka mataifa masikini kuendelezwa kwa kiwango kamili cha talanta zao.
These are actually quite significant news for society,
Hii ni habari muhimu sana kwa jamii kwa ujumla. Katika kipindi cha miaka 16, mageuzi haya yatazalisha pato la taifa la dola za Marekani bilioni 180. Hii ni karibu nusu ya pato la taifa la Denmark kwa mfano. Ajira milioni 2 za muda kamili zitatolewa, bilioni 5 katika malipo ya kodi kwa serikali.
a reasonably wealthy country. 2 million full-time jobs will be created, 5 billion tax payments.
UEFA, ligi kuu za Ulaya na shirikisho la soka la Amerika Kusini CONMEBOL wamepinga mpango huo, lakini bodi ya soka barani Africa CAF inaunga mkono.
There is, as you say, opposition.
Kama unavyosema, kuna upinzani mkubwa. Pia kuna watu wanaopenda wazo hili. Kuna sauti nyingi zinapenda suala hili. FIFA ni shirika la kimataifa la kuandaa mambo haya, na kwa sababu hii tunahitaji kujaribu kuchanganya maoni yote tofauti.
All these different points of view.
Mkurugenzi mtendaji wa IRIS Software Peter Weber, ambaye kampuni yake ilisaidia kuandaa uchunguzi wa maoni ya watu, anasema wameshawishiwa kwamba watu wengi wanataka kuwa na kombe la dunia kila baada ya miaka miwili.
They're very convinced that both for the Women's World Cup as well
Ikiwa tunaangalia matokeo, naweza kusema kwamba tuna hakika kwamba kwa kombe la dunia la wanawake na kombe la dunia la wanaume, kati ya mashabiki wa mpira wa miguu kulikuwa na idadi kubwa ya watu ulimwenguni kote wanataka mashindano yafanyike mara kwa mara. Ukiangalia kwa undani matokeo, utaona kwamba uungwaji mkono ni mkubwa zaidi. Ni wazi katika bara la Asia na Africa, lakini huko Europe ni ngumu kidogo kupata maoni ya wazi, na katika hali nyingine unaweza kuleta kusema ni wapinzani wa wazo hili.
opponent against it. Yeah. Then you see that the younger are usually more supportive than the older.
Mkutano ulihitimishwa kwa FIFA kueleza kuwa kwa wastani kila nchi mwanachama wake atanufaika kwa dola za Kimarekani milioni 16 kila baada ya miaka minne kutoka kwenye hazina ya mshikamano, huku ufadhili wa FIFA Forward pia ukitarajiwa kupanda kutoka dola milioni 6 hadi 9 za Marekani kila baada ya miaka minne. Ni hayo tu kwa leo. Mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Barabara kabisa, Sunday Shomari, na taarifa yako ndio nakamilisha matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na kusi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Kesho ni siku ya Jumatano, tutakuwa na taarifa katika sehemu yetu ya pili ya biashara na teknolojia. Tuonane kesho panapo majaliwa.